Mtazamaji wa Ayoma TV, hapa tupo katika uwanja wa CCM Kirumba, uwanja ambao una historia kubwa, unakuja kuhosti mchezo wa Young Africans dhidi ya Mbao. Lakini hali ya uwanja huu wa CCM Kirumba si vile ambavyo tulivyokuwa tunategemea, kwa maana uwanja huu hautumiki tena kwenye michezo ya ligi kuu kutokana na kwamba timu za Alliance Gwambina pamoja na timu Pamba pamoja na Mbao ambao tunazoea kutumia uwanja huu kwa utumii tena kwa mara nyingine tena. Nikwambie tu hali ya uwanja ambao unaenda kuhosti mchezo wa Young African dhidi ya Mbao, kama ambavyo unaona nyasi ni ndefu, nyasi ni ndefu, lakini pia nguvu inayotumika kubwa sana kuhakikisha kwamba uwanja huu unarudi katika hali yake ya kawaida. Nguvu inayotumika ni kubwa kwa baadhi ya viongozi ambao wanafanya uwanja huu kuhakikisha uwanja huu uwe katika hali nzuri kutokana na mazingira ambayo yapo, nyasi kuota kwa wingi, na sasa hivi wana kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba uwanja huu nyasi zake zinarudi katika hali ya kawaida na kuchezewa kwenye pitch. Ukiutazama uwanja ni kama kichuguu hivi, yani uwanja kama upo kwa juu hivi, kutokana na nyasi zimeota kwa wingi, lakini pia mazingira ambayo tumetegemea au kwa maana ya kutumika mara kwa mara, uwanja huu umekuwa hautumiki. Kwa hiyo nyasi zimeota na mazingira yamekuwa si rafiki, inapelekea sasa nguvu kubwa inatumika kuhakikisha kwamba uwanja huu unarudi katika hali yake ya kawaida. CCM Kirumba, uwanja ambao una historia kubwa sana katika mpira wa nchi hii, lakini pia uwanja ambao una historia kubwa katika nchi hii kwa maana ya ngazi zote za kiuchumi, kisiasa, na uwanja huu umefanya matukio mengi sana ya kitaifa ambayo yana historia katika nchi yetu ya Tanzania. Mtazamaji wa Ayoma TV, nikwambie, tazama nyasi ambazo zipo paa gorini kule, unaona zile nyasi zilivyokuwa zimeota kwa kasi sana, lakini pia nguvu ambayo inatumika sasa hivi kuhakikisha kwamba nyasi zinapunguzwa kwa nguvu katika eneo la kuchezea kwa maana ya pichi ya ndani ya uwanja. Nguvu inatumika kubwa sana kuhakikisha kwamba lazima mazingira yawe salama kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya Mbao. Mtazamaji wa Ayoma TV, endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Ayoma TV, lakini pia kutufuatilia katika YouTube kama Ayoma Media ili kuwa kwanza kupata kila kinachotoka kutoka Ayoma TV. Basi usikose kusubscribe channel ya YouTube ili kuwa kwanza kupata kila kinachotoka kutoka Ayoma TV. Nikutakie siku nyingine.